Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Twakufungulia Biblia,
Karibu sana ndugu mtazamaji, tunakaribisha tena katika siku nyingine. Ya tuko tunaangalia hapa kemea, tubu, sababu kumfungulia moyo Bwana aingie, atualike chakulani mwake,
aingie atukaribishe mezani.
lakini kama tutakubali kukemea.
Amina.
Basi siku ya Jumanne tunaangalia upendo wa milele.
Amina.
Basi kabla kwanza tupate ombi. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ambavyo unazidi kubisha katika mioyo yetu kila siku, kuzidi kuturekebisha, kuzidi kutukemea.
Amen.
Baba, ni jukumu limebakia kwetu sisi kukubali sauti yako, kukubali kualika wewe katika maisha yetu.
Amen.
Mungu wa mbinguni, ingia katika maisha yetu, kaa nasi, kaa ndani yetu. Yehova, wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu mwenye enzi. Unavyoingia ndani unatubadilisha ndani na nje.
Amen.
Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.
Amen. Amina. Unakumbuka jana mambo ya kemea, tubu? Hivi ni rahisi mama wa nyumbani kumkemea mtoto wake au kumkemea binti wa kazi?
Binti wa kazi ni rahisi kwa binti wa kazi kuliko mtoto wake,
Una uhakika?
na hakika sana. Wengi wanaonaga in fact kwa mtoto inakuwa ni rahisi zaidi, lakini wale ambao
Yale zile of course zile za kurupuka, zile za kulipuka, zile hasira zile, sawa.
lakini ni rahisi kwa mtoto wake.
Lakini mara nyingi ni rahisi kumchapa mtoto wako mwenyewe, kumrekebisha, lakini sio binti wa kazi unamwambia lala viboko hapa na kuna nini, kumkemea nini.
Kwa mwingine hawezi yes, hapana, hawezi, hawezi.
Na kwa nini inakuwa hivyo? Ni kwa sababu upendo ndio una haki ya kukemea. Upendo ndio una haki ya kukemea. Na mara nyingi ni vizuri mtu unayempenda, kama unataka kweli makemeo yako yawe na kazi, kabla hujamkemea uwe unajiuliza, hivi anaona nampenda? Maana kama haoni unampenda, ndio umemfukuza kabisa. Mithali moja anasema, yani wewe mwache mpumbavu katika upumbavu wake, maana mwishoni atakuona wewe ndio mpumbavu.
Ni bure. Ni sahihi kabisa.
Lakini kama anaona una akili, anasema kwa vyovyote amenikemea, nitakuwa nimekosea, yeye yuko sahihi. Kama ananipenda, kwa vyovyote nitakuwa ninajidhuru, ninajiharibu, maana ananitakia mema. Kwa hiyo upendo wa Mungu, jana tuliambiwa anasema wote ni wapendao, 3:19, mimi nawakemea.
Amina.
Sasa upendo wa Mungu wa milele unaomfanya hata akiona tunajidanganya wenyewe, tutajiri, kumbe tu maskini, tunaona kumbe tu vipofu, tuna mashaka kabisa, tu uchi, tunadhani tumependeza, tumevaa, kumbe tu uchi. Ule upendo unaotushushua, unaotuonyesha hali yetu ikoje, ule ni upendo. Tukisema umilele hatumaanishi sana yani kwamba usio na mwisho, lakini of course ina maana pia usio na mwisho, lakini inamaanisha ni katika intensity yake, yani umejaa, ni upendo uliokamilika. Yani wewe kama kweli nakupenda, alafu unafanya visivyo vya kukuharibu, vya kujiharibu, alafu nikanyamaza, alafu kweli ukaingia chaka, utasema hivi, rafiki yangu kweli unanipenda, mbona hukuniambia? Sasa kuna ushahidi ya kwamba Mungu anatupenda. Hivi unajua Mungu anapenda sana ushirika pamoja na wanadamu. Anapenda watu. Yaani Mungu anapenda watu.
Mungu anapenda watu.
Tuna mifano katika Biblia. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Ule ni upendo, sio upendo.
Upendo.
Angalia anachokifanya.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Anampulizia wapi?
Puani.
Hilo ni busu, sio busu? Kwani wengine viumbe vingine aliwaumba kwa ukaribu namna hiyo?
Hapana, alikuwa anatamka tu.
Yaani tu namna alivyomuumba alionyesha kwamba amewekeza. Huu ni upendo unaowekeza. Haya, 3 mstari wa 8 mpaka 10.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Bwana
Tusiende hayo mambo mengine alikuja akaharibika. Bwana kawaida yake ni kuwatembelea,
akawatengenezea, watembelea.
anapenda fellowship.
Anapenda fellowship.
Mwanzo 5 mstari wa 24, habari ya Henoko, alitembea na Mungu. Anasemaje?
Henoko akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa.
Sasa anatembea na Mungu, Mungu akasema twende twende twende. Ushaona watu wanasindikizana, twende nyumbani, twende. Anafika katikati, huyu anakuja, wewe ni kusindikiza na wewe. Sasa siku moja alikuwa Henoko alikuwa amezoea kutembea na Mungu.
Inakuwa ni kusindikizana.
Siku hiyo Mungu akasema twende moja kwa moja, na mpaka sasa hivi yuko huko pamoja na Mungu.
Amina.
Mungu anapenda ushirika.
Penda ushirika.
Haya, mafungu yako mengi, Mwanzo 12 Mungu na Ibrahimu, lakini Kutoka 34 mstari 29
Kutoka 34 mstari wa
Musa mlimani pale 34:29.
hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai, na zile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mkononi mwa Musa. Hapo aliposhuka katika mlima, Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa kwa sababu amesema naye. Ngozi iling'aa.
Amekaa siku 40, amekuwa pamoja na Mungu.
40
Unajua, mkikaa pamoja na mpendwa mnaishia kulandana, fanana.
kufanana.
Naye akawa amenata utukufu wa Mungu, hata ajitambui. Hata kwenye ndoa ndio hivyo hivyo, unaweza kujikuta baada ya muda fulani unasema, wewe ni dada yako, mke wangu huyo. Sasa mbona mnafanana? Mbona wote mnacheka sawa? No, mnashabihiana, mnalandana, mnafananishana, na Mungu anapenda hicho kitu. Na tunaona mifano hata kwa Musa hii. Sasa nisikilizia ili nasoma mwenyewe hapa Yeremia 31 mstari wa 3 mpaka 4, anasema Bwana 31 mstari wa 3 na 4, Bwana alinitokea zamani akasema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele,
Pendo. Amina.
kwa hiyo nimekuvuta kwa fadhili zangu, mara ya pili nitakujenga nawe utajengwa.
Amina.
Wanaume mara nyingi huwa hatupendi kusema nakupenda, yaani kumwambia mwanaume mwenzako nakupenda, sema hayo ni uambie wanawake huko na nini, lakini Mungu anaweza kumwambia mtoto wake nakupenda. Hivi kama upendo unajidhihirisha au unajificha? Wewe unaweza kufall in love alafu ukaficha.
Unajidhihirisha. Huwezi.
It's just a matter of time.
Just a matter of time.
Watajua tu kwamba huyu anampenda, huyu anampenda, wanapendana.
Watajua.
Na hata wewe mtu anayekupenda hata kama anajibana, anajificha, ni mwishoni utasema huyu ana interest. Lakini sasa patamu zaidi anapokutamkia nimekupenda kwa upendo wa milele. Alafu huyu ndio anataka kukemea sasa. Anasema kuna mambo ambayo yanaweza yakaharibu mahusiano yetu. Mpenzi, naona simu hii, unakaa kwenye simu hata unimpoteze, nimeingia ndani ya nyumba hata hujui kama nimeingia. Nikikwambia ukweli huu utasema siuchukulii kwa uzito uhusiano wetu.
Uchukue kwa uzito sana.
Kwa hiyo ni wapendao na wakemea. Una uzoefu wote?
Na uzoefu.
Labda kama kuna mambo yoyote katika maisha ambayo unahisi yanazuia mahusiano yako, upendo wa Mungu kwako. Yaani Mungu anatamani, anakutamani, anakupenda na anakukemea, anarudia rudia, na unahisi haujafanya bidii ya kutosha kumsikiliza. Well, hiyo ni la kufikiria tu, la kutafakari. Lakini nadhani linatuleta wote mahali hapa, kila mmoja.
Inatuleta wote.
Sijui kama una
Kwa kweli unachosema ni sahihi kabisa. Yaani Mungu siku zote anatafuta kuwa karibu na watu wake. Lakini sisi mara nyingi tunakuwa sio tuko busy au tulioni pendo lake likituvuta. Sasa nyingine tunaona mambo yetu ni ya muhimu zaidi kuliko kusikia sauti yake. Nadhani wakati sahihi sasa tusikie, tuone jitihada zake za kutuvuta sisi kuwa wake. Nadhani tutakavyo experience pendo lake la kweli la dhati. Sidhani kama vitu vingine vya duniani hivi, sidhani kama vitu vya duniani vitazidi utamu wa pendo lake hili.
Tutamsikiliza. Amen.
Mpendwa anatukemea, anatusahihisha, anatuambia ukweli. Kwa nini tusimsikilize mpendwa Yesu Kristo?
Amina.
Baba yetu wa mbinguni, uliyekuja katika Kristo Yesu katika mwili, ukatembea kwenye mavumbi yetu, ukatujua ndani nje, ukatuambia ukweli wote kwamba unatupenda, lakini pia hutaki kutuacha jinsi tulivyo, ili tukue katika ushirika na wewe.
Amina.
Sasa hili neno limetufikia mahali penyewe. Kuna rafiki yangu hapa ameshuhudiwa, kuna mambo wewe umezungumza kwa upendo mkubwa, lakini alikuwa hakuelewi, alikuwa anapotezea, lakini sasa atachukulia kwa uzito, kwa sababu wewe unayesema una upendo uliojaa, uliotimia.
Amina.
Sasa Baba, pendo lako likanong'one tena, rudia tena, sisitiza tena, fungua mioyo yetu tuweze kupokea pendo hili na maonyo haya katika jina la Yesu, sasa na hata milele.
Haleluya.
Amen.
Amina. Asante sana ndugu mtazamaji kufuatilia kipindi chetu hichi. Tumeangalia kuangalia upendo wa milele.
Amen.
Kesho siku ya Jumatano tunaangalia ka.
Ka.
Hivyo hivyo. Ka. Leonardo Lubinza, hapa ni Temboni, Dar es Salaam.
Enos Mwakalindile.
Karibu sana.
Amina.